Habari za wakati huu mtazamaji wa ZCTV, karibu katika kipindi hiki kutoka ZBS. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana kila siku ya Jumatano kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali kutoka ZBS pamoja na shughuli ambazo zinazofanywa na ZBS. Na leo basi katika kipindi hiki mtazamaji wa ZCTV tuko na kaimu msaidizi meneja ukaguzi, lakini pia niko na Ibrahim Hamid Makame ambaye ni afisa uhusiano Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Na tuko watu wawili hapa ambao wametoka katika taasisi tofauti, lakini kwa namna moja ama nyingine zimekuwa ni taasisi ambazo zina mashirikiano katika ufanyaji wa kazi. Na mada kubwa ambayo imetufanya leo hii tuinao hapa sote wote wawili ni inahusiana na taratibu za ukaguzi masokoni. Taratibu za ukaguzi masokoni, na ndio maana pia tuko hapa na ZBS pamoja na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Haya sasa, bwana kaimu msaidizi meneja, kutokana na mada, hebu tuambie kwa nini tumeamua kutaka wananchi wafahamu kuhusiana na hizi taratibu za ukaguzi masokoni.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha hapo awali, tumeamua kufanya au kutoa hii awareness kwa wananchi juu ya utaratibu wa ukaguzi wa masokoni kutokana na mwingiliano wa kazi. Inavyoonekana ni wanavyoona watu ni mwingiliano wa majukumu ya kazi, kwa maana tunachokifanya ZBS labda ndo kile kile ambacho wanakifanya ZFCC au Tume ya Ushindani Halali wa Kibiashara, lakini hizi ni taasisi mbili tofauti ambazo kila moja ina majukumu yake separate kwa mujibu wa sheria. Sasa tumeona ni bora, tumeonelea ni bora au tumeonelea ni vyema kwamba tuweke wazi mwananchi aweze kujua ZBS wana focus kwenye nini wanapoingia kwenye soko, lakini pia na wenzetu ZFCC wana focus nini wanapoingia kwenye soko. Ndio maana tukasema kwamba ni vyema tukabainisha zile taratibu zetu za masokoni au zile taratibu za ukaguzi hususan tunapoingia katika masoko.
Tuanzie hapo hapo sasa, kwa upande wenu nyinyi taratibu zenu ni zipi sasa katika ukaguzi masokoni huko?
Taratibu zetu sisi ni zile zile za kucontrol ubora wa bidhaa, kucontrol ubora wa bidhaa, lakini hao tuna control ubora wa bidhaa. Bidhaa tunajua inaingia nchini, inapoingia nchini tunaikagua. Baada ya kuikagua tunaichukua sample na tunaipeleka lab kwa ajili ya kufanyiwa testing. Kutoka hapo inakuwa ina two result, either imepass au imefail. Ikipasi hiyo inaingia katika soko. Sasa inapoingia katika soko kuna mambo tofauti tofauti kule ambayo yanaweza kusababisha kushuka kwa kile kiwango cha ile bidhaa. Sasa utakuta kwamba tumeweka huu utaratibu wa kupitia sokoni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ile bidhaa bado inaendelea kuwepo na ubora wake ule ule ambao uliingia nao. Na kama tutahisi labda kuna anything ambacho kimeongezeka au kimepungua, basi hatusiti, tunachukua action. Sasa kwa hiyo hiyo ni kwa zile ambazo zimepasi. Ambazo zimefeli utaratibu wake ambao tuliueleza juzi. Tunafanya kwamba tunaiondosha sokoni tu moja kwa moja au ile ambayo tunakuwa tunayo. Kwa bila shaka haiingizi sokoni bidhaa hiyo, bali kinachofanyika ni kuidispose tu au kuiangamiza.
Kaka Ibrahim hapo, utofauti wenu sasa na ZBS ni upi?
Kwa kuanzia, naomba nianze kuelezea hii tume ni nini. Tume ya Ushindani Halali wa Biashara ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Biashara na imeanzishwa chini ya sheria namba 5 ya mwaka 2018. Malengo makubwa ya kuanzishwa taasisi hii ni kumlinda mtumiaji wa bidhaa na huduma. Sasa katika kumlinda huyo mtumiaji, taasisi hii huwa inafanya ukaguzi. Sasa kwa madhumuni na malengo yale yale ya kumlinda mtumiaji. Sasa katika huu ukaguzi tunapoingia huko mitaani au masokoni, ndio inaonekana kuna utofauti au kuna mkanganyiko kati ya ZBS na sisi. Wananchi wanakwazika, hawajui yupi ana mamlaka gani na nani ana mamlaka gani. Kwa hiyo kupitia kipindi hichi naomba nieleze utofauti wetu kati ya tume pamoja na ZBS. Kwanza, huu ukaguzi tume imepewa uwezo wa kufanya ukaguzi chini ya sheria yetu, chini ya sheria ya Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mtumiaji, kifungu cha 6 mabano E. Kwa hiyo ina uwezo wa kufanya ukaguzi katika masoko, ina uwezo wa kufanya ukaguzi katika maghala, ina uwezo wa kufanya ukaguzi wa bidhaa katika bandarini, airport na maeneo yote ya biashara. Kwa hiyo ukaguzi huu umegawika katika makundi matatu. Kwanza kuna ukaguzi wa kawaida, na ukaguzi wa kawaida ni ule ukaguzi ambao huwa unafanywa kwa mashehia, tunaita mitaani humo. Tunapita kwenye maduka, tunakagua, na tunakagua bidhaa zilizopitwa na muda, tunakagua bidhaa wafanyabiashara ambao wanakiuka mambo ya bei elekezi, tunakagua wafanyabiashara ambao wameweka bidhaa zilizopitwa na muda, tunakagua. Huu tunaita ukaguzi wa kawaida na unafanywa almost kila siku katika shehia tofauti tofauti. Lakini pia tuna ukaguzi tunaita ukaguzi wa bidhaa wa bei elekezi. Hapa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara imepewa jukumu la kupanga bei elekezi na kuweza kuzisimamia hizo bei. Kwa hiyo baada ya kupangwa zile bei, tume ina jukumu la kupita kwenye maduka na masokoni kuhakikisha, je, ile bei ambayo imepangwa inafuatwa, wafanyabiashara wanafuata. Na ukaguzi mwingine tunaita ukaguzi maalum. Huu unaitwa ukaguzi maalum wa bidhaa bandia. Sasa kwenye huu ukaguzi maalum wa bidhaa bandia ndio kuna mkanganyiko mkubwa ambao unaonyesha kwamba sisi na ZBS tunaingiliana kwenye majukumu. Sasa huu ukaguzi wa bidhaa bandia mara nyingi huwa tunaufanya baada ya kupata malalamiko kwa sababu sisi hatumsimamii tu mwananchi wa kawaida au kumlinda mwananchi wa kawaida, lakini tume inamsimamia huyu mfanyabiashara pia ambaye ameanzisha biashara yake. Sasa mfanyabiashara ambaye ameanzisha biashara yake tunaita brand owner kwa mfano, ana wasiwasi au ameona huko madukani kuna bidhaa yake imenakiliwa, labda inatumika visivyo, au pengine kuna mtu amekopi ile bidhaa yake. Sasa anatuletea sisi lalamiko, na baada ya kutuletea vithibitisho vyote, sisi ndipo tunaamua kuingia huko sokoni pamoja na madukani kwa lengo la kuondosha hizi bidhaa bandia.
Uelewa bado ni uko chini sana katika kutofautisha, na sio tu ZBS na ZFCC ambao leo tuko hapa. Kuna ile nyingine wale wanakuwa ZFDA wale.
ZFDA.
Wale nao mko nao pia mnafanya nao kazi kwa ukaribu, si ndio eh? Tuna nini? Sasa hapa katika tunapokwenda sasa kwenye ukaguzi, sisi tunakuwa tunakwenda kwa pamoja ZBS tunaambatana na ZFCC, ama nyinyi mnakuwa mnakwenda wenyewe ZBS nyinyi kama nyinyi?
Katika ukaguzi tunapofanya inategemea. Kuna kaguzi ambazo tunazifanya hizi za kawaida za routine za kupitia katika maeneo ya masoko, hizi ambazo hazijumuishi labda kuchukuliwa kwa kuondoshwa kwa bidhaa sokoni, hizi huwa tunafanya sisi ZBS kama ZBS. Lakini iwapo tutahitaji kutoa bidhaa ambayo iko substandard na tulifanyia market surveillance tukaiona labda iko chini ya kiwango, basi moja kwa moja huwa tunawataarifu wenzetu wa ZFCC kwa ajili ya kushirikiana katika zoezi hilo la uondoaji wa bidhaa hiyo sokoni.
Kwa hiyo katika ukaguzi sio kwamba kuna kwa siku mkienda kwamba mnakwenda mnakagua kila kitu. Kwa huwa mnakwenda kwa leo tunakagua hiki, kesho tunakagua hiki, kwa mujibu wa nilivyokuelewa, ili na kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama.
Of course, Kuna ukaguzi wa rutini za kawaida ambazo hizi hufanyika mara kwa mara, lakini hii ambayo ya rutini ya kawaida ambayo hufanyika mara kwa mara huwa planned, kwa maana yule assistant manager wa division ya ukaguzi na udhibiti ubora atashauriana na mkurugenzi usimamizi ubora kupanga plan kwa ajili ya kutengeneza schedule ya kufanya ukaguzi masokoni, ambayo hii inakuwa na scheduled kabisa, kama tarehe fulani twende ukaguzi sehemu fulani, tarehe fulani ukaguzi sehemu fulani.
Ambayo hiyo ndio ipoje?
Hii ni ukaguzi wa kawaida, lakini pia kuna huko huko masokoni tuna ukaguzi mwingine ambao ni ule wa emergency, kwa maana tumepokea zile complaint kutoka kwa mtumiaji wa bidhaa kwamba nimetumia bidhaa fulani ambayo ipo sokoni kwa sasa, lakini imeniletea shida moja mbili tatu na wasiwasi nayo hii product. Kwa hiyo kutokana na complaint ile inakuwa ni sababu nyingine ya kufanya market surveillance. Hapo tunaingia market surveillance, tunaingia market au tunaingia sokoni, ikiwa ni soko kubwa au kwenye sehemu hizi za shehia na sehemu nyingine, tunachukua ile sample au ile bidhaa ambayo ililalamikiwa na kuipeleka katika sehemu husika kwa ajili ya kupimwa, na mara nyingi tunaipeleka lab.
Tumekuwa tukiwasikia wafanyabiashara hususan huko ambako tunakowapitia kila siku. Wanasema mara nyingi ni kwamba tunakwenda kwao wao, lakini huku pengine muda mwingine kwenye magodown huko ambako ndo zinakotokea, zinakohifadhiwa huko, mara nyingi wanasema kwamba kule wale wanakuwa ukaguzi wao sio sawa na huko ambako mnakopita kila siku. Kwa maana kwamba tunawaacha wale ambao ndo waingizaji wakubwa, tunaenda kwa hawa ambao wao ndo wasambazaji wadogo kwa ajili ya bidhaa zile kuwafikia wananchi.
ZBS haipo kwa kumkagua mtu mmoja, labda kwa kumkagua mfanya biashara mdogo na kumwacha mfanya biashara mkubwa. Lakini tuna utaratibu wa kupokea malalamiko, kwa maana kwamba kama utakuwa na una lalamiko lolote, basi ni vyema uka contact na sisi kwa ajili ya kuchukua hatua. Kama umeona mtu kaona, kama mfanyabiashara kaona labda yeye tu ndo anatembelewa na hilo ni kaliona kama ni lalamiko, basi anaweza kuja. Sisi tuna utaratibu wa kupokea malalamiko na kuyafanyia kazi. Lakini katika utaratibu wa ukaguzi wa kawaida, kama nilivyosema, tunakuwa na routine. Ile routine inakuwa inajumuisha mpaka maghala, na ukiangalia schedule au ile plan ya tarehe fulani tukafanya ukaguzi wa kitu fulani, utaikuta kabisa kama imewekwa ghala la fulani, kwa maana kwamba tunafanya ukaguzi mpaka kwenye maghala. Sasa sema tu labda huyo mlalamikaji na huyo mwenye ghala hawakuwasiliana au hawana mawasiliano ya kujua je, mimi kama ya kujua je anatembelewa mwenye ghala au hatembelewi, au hajawahi kumuuliza kama je wewe unatembelewa kwenye ghala lako au hutembelewi. Nahisi kuna labda understanding tu hapo, misunderstanding ya kwamba hajui kama mwenzangu anatembelewa au hatembelewi, natembelewa mie tu. Unajua ipo ile, kwa sababu mtu anaona labda yeye kutembelewa tu basi anaweza kukutikana na makosa, kwa hiyo hataki atembelewe peke yake, anataka na mwenzake pia atembelee. Lakini kikawaida sisi tuna utaratibu wa kukagua maghala, na sana hasa kipindi hichi cha kutoka Julai hadi sasa hivi tunajikita zaidi kwenye maghala kuliko kwenye masoko. Labda itokee complain kama sehemu fulani kuna bidhaa fulani, pale pale moja kwa moja tunaingia katika lile eneo kwa ajili ya kuitafuta ile bidhaa.
Kwa nini umesisitiza hapo sana ni kuanzia Julai mmekuwa mkikagua sana kwenye maghala?
Kwa sababu ndo bidhaa zinakohifadhiwa kama ambavyo,
Na yani kuanzia Julai, kwa nini umesema ni sana kuanzia Julai ndo kama kuna msisitizo sana?
kwa sababu tulibaini kwamba ni vyema tukawa tunaingia mpaka kwenye magodown sasa, kwa sababu kuingia tu kwenye wafanya biashara wauzaji wauzaji wadogo wadogo, ni vyema tukaingia kwenye hawa wakubwa ambao hawa wadogo wadogo wanakuja kuchukua.
Haya, sawa, turudi sasa katika upande wa ZFCC. Ukimsikiliza ZBS unaweza kukuta kule kashamaliza ya kule, lakini ukimsikiliza unakuta kashamaliza ya kule. Lakini ni kwa sababu tunataka kuondoa ile sintofahamu ili mambo yaweze kwenda na kila mfanyabiashara basi afanye biashara kwa taratibu ambazo zilizowekwa na taasisi zote mbili, na pia kuweza kufahamu pia namna gani taasisi ambazo unazofanya nazo biashara, kwa sababu tunajua pia hata Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa anaapisha mawaziri wake pia alitoa maagizo 13, na mojawapo ilikuwa ni kwamba kila waziri anatakiwa ajue taasisi zake ambazo anazokwenda kufanya nazo kazi. Kwa hiyo na sisi hapa tuko na taasisi ambazo wewe mfanyabiashara na mwananchi pia ndizo taasisi ambazo unazoshirikiana nazo kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa katika utaratibu wa kisheria ambazo zilizoweza kuwekwa pale. Kwa upande wenu sasa nyinyi huwa mnafanya kwa wakati gani ili kuepusha labda pengine kwa namna moja ama nyingine huu mwingiliano ambao kwa sasa leo tunataka hapa watazamaji wapate elimu?
Kama nilivyoeleza mwanzo, tume inafanya ukaguzi wa aina tatu. Tuna ukaguzi wa kawaida ambao huu ukaguzi wa kawaida huwa tunafanya takriban kila siku, na huu ukaguzi huu tunaingia madukani, tuseme mitaani, kwenye shehia maalum, na ukaguzi huu huwa unajumuisha sheha. Kwa mfano labda shehe mwezi huu tunatembelea shehia fulani.
Huu sio wa kushtukiza, lakini unakuwa upo kwenye wa kawaida.
Huu ni wa kawaida, huu tayari upo kwenye utaratibu maalum kwamba tunaufanya ni kama ni kazi ya kawaida.
Kwa umekuwa kuna shadow
Sawa. Kwa hiyo tukifika kule tunakagua nini? Tunakagua expiring date ya bidhaa. Pia tunaangalia wafanyabiashara, je, wamebandika zile bei? Kile kitendo cha kubandika tu zile bei, kwa sababu ni takwa la kisheria kwamba mfanyabiashara anatakiwa abandike bei za bidhaa zake. Kwa hiyo tunakagua hivyo. Pia tunaangalia hata hizi tunaita bidhaa zilizopitwa na muda, ni expiring date hizo, na ni bidhaa. Lakini pia tukiachia ukaguzi huu wa kawaida, tuna ukaguzi wa kushtukiza. Na huu ukaguzi wa kushtukiza huwa unafanywa maalum, sawa, kwamba kwa mfano labda tumesikia kwamba labda sasa hivi kuna bidhaa nyingi zime expire, lakini pengine hazijulikani sehemu gani zinahifadhiwa. Kwa hiyo sisi kama tume huwa tunaandaa huu ukaguzi wa kushtukiza, tunaingia mpaka kwenye tunaita hizi supermarket, tunaangalia pia ili kubaini, je, ni kweli hizi bidhaa kweli nyingi zime expire au kwa mfano mwingine tuliwahi kufanya kazi moja ya tulipata taarifa kwamba kuna bidhaa fulani imeharibika. Kwa hiyo kama tume ni wajibu wetu kuikagua na kuiondosha sokoni.
Ambako hapo kidogo kabla tujaenda mbele, ambako hapa kwenye ku expire na inapokuja swala zima kwenye aina zenu za ukaguzi mnatofautiana na ZBS ambaye anakwenda kukagua ubora.
Ubora
Nyinyi hapo ndo mpo kwenye ku expire.
kwenye kuexpire.
Ya, sawa, tuendelee.
Sawa, tutaelezea pia hapo sababu ZBS nimetoka hapo kidogo.
Ndio.
ZBS wao wanakagua ubora, lakini sisi almost tunaangalia expiring date, lakini hapo hapo tunaangalia bidhaa bandia. Sawa, hichi ni kipengele chingine kikubwa sana, nadhani hatuwezi kukielezea sasa kwa sababu ya muda.
ambacho hicho unatakiwa ukichambue vizuri hicho.
Kwa hiyo kwenye ukaguzi wa kushtukiza tunakwenda kukagua bidhaa, labda tumepata taarifa kwamba kuna bidhaa fulani, kwa sisi tunaingia pale kwa kushtukiza kwamba bwana, tumeambiwa eneo fulani kuna hichi na hichi na hichi kinafanyika. Sisi tunakwenda tunakuta lile tukio na tunafanya taratibu nyingine za kisheria.
Tukikamata sasa aina hizo ya bidhaa ambazo mmekuwa mnaenda kuzikagua, nyinyi sasa wapi mnatoa ripoti? Mnarudi sasa kwa ZBS ama na nyinyi mna mamlaka kama ambao wanayo ZBS ya kuteketeza?
Yes, tume kama tume ina uwezo na ina mamlaka ya kuziteketeza hizo bidhaa, na baada ya kupita taratibu nyingi, maanake tukisha kuikamata hiyo bidhaa ili kujihakikishia kwamba kweli hii labda imeharibika au kweli haifai kwa matumizi, sisi hatuna vipimo, ndio tunaileta ZBS. Kwa ZBS itategemea na majibu yao watakayotupa sisi kwamba hii bidhaa kweli imepitwa, haifai kwa matumizi, labda kutokana na sababu hii na hii na hii na hii, au inafaa kwa matumizi. Kama inafaa, sisi tunaiacha iendelee kuuzwa masokoni.
Na kama haifai, sisi ndio tunachukua jukumu la kuiangamiza hiyo bidhaa, na tayari tumeshafanya. Kwa hiyo huu ni ukaguzi wa kushtukiza, lakini pia tuna ukaguzi tunaita ukaguzi maalum wa bidhaa bandia. Ndio huo sasa tunakagua baada ya kupata lalamiko kwa mfanyabiashara au yule tunaita brand owner, mmiliki wa bidhaa husika. Anapotuletea lalamiko lake kwamba bidhaa yangu ni fulani, kuna aina nyingine ya bidhaa kama yangu, lakini hii hapa ndo inapoingia sasa. Je, kuna ubora au haina ubora? Hatuangalii kwamba hii bidhaa ni bora, sisi tunaangalia ni bandia tu. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba kweli mfanyabiashara ametuletea vielelezo vyake vyote kwamba hii bidhaa ni yangu na kuna mtu mwingine kaikopi bidhaa yangu, sisi tunaingia sokoni kwa ajili ya kuiondosha ile bidhaa. Ndio huu tunaita ukaguzi maalum wa bidhaa bandia.
Kuna kitu mimi huwa kinanichanganya kidogo. Kuna tabia ambayo ipo imejengeka sana. Unakutana na mtu labda anakuuzia, wale wafanyabiashara ambao wao hawako kwenye maduka sasa, wanakuwa wako nje. Anakuuzia labda bidhaa ya chakula ambayo bidhaa hiyo dukani labda inauzwa shilingi 1000. Ukija kwake huku anakuuzia tatu kwa shilingi elfu, kwa hiyo 1000.
1000
Ukisoma vizuri zile bidhaa unaweza kukuta zinabakisha siku 2, siku 3 kufika katika muda wa
wa kumaliza muda wake.
Kumaliza matumizi, muda wa matumizi.
yani kufika muda. Sasa hapa sijajua kiutaratibu ni kwamba tunaruhusiwa kwamba tukiona bidhaa zimeisha muda wake tuziachie zitoke nje, sababu kama mimi nanunua labda hicho chakula ambacho sio rahisi ndani ya hizo siku 3 kwamba labda nimeshakimaliza, lakini kwa sababu nimeona ni bei rahisi, alafu napata kingi, nabeba na ondoka nayo. Hii hapa sijajua kati yenu swali hili linaingia kwa nani. Naona kama wale hawafanyiwi ukaguzi hivyo wanafanya wanavyotaka wao.
Naomba unajua ndugu mtangazaji, sisi tunaishi katika jamii, maanake sote tunaishi huko mitaani. Sasa kupitia kipindi hiki nitoe wito kwa wananchi au hata wewe ambaye unanunua hiyo bidhaa. Kwa mfano umeona bidhaa fulani, mbona inaisha kesho kutwa hii, nimeuziwa kwa bei rahisi kabisa, pengine hujui uende wapi. Mimi nitoe ushauri au nitoe wito kwa wananchi, unapoona bidhaa kama hiyo labda imebakisha siku 2 au 3 kumalizika muda wa matumizi, basi unatakiwa utuletee sisi taarifa, utuambie bwana, nimekuja nimenunua bidhaa fulani aina fulani katika duka fulani, duka hili bidhaa hizi zinamaliza muda wake siku fulani. Kwa maana hiyo kazi yako inakuwa imeisha. Sisi jukumu letu ni kufuatilia na kuweza kuziondoa hizo bidhaa ambazo zimepita muda wake, na kama bado hazijamaliza muda wake, sisi tunaziacha mpaka ifike ile tarehe ambayo imeisha muda wake.
Ko haji huku sasa. Haji yeye anakuwa huyo mwenye hiyo bidhaa hizo ambazo mwananchi huyo ambaye anataka atoe taarifa haji kwa kaimu msaidizi hapa wa ZBS, anakuwa aje kwenu sasa.
Anatakiwa ajitume ushindani halali wa biashara.
Lakini naamini ZBS kesi hizo mshazipokea, watu wanazileta kwenu.
Yeah, na labda kwa kuongezea tu, ZBS au taasisi ya ZFCC inashirikiana na jamii katika kufanya kazi zake za kila siku. Na kwa nini tunashirikiana na jamii? Kwa sababu jamii ndio kioo chetu katika kuona. Kwa jicho la mwanzo linakuwa anaona yeye, nikawa na sisi tunaona, lakini yeye atakuwa anaona karibu zaidi. Kwa hiyo tunafanya nao hawa kazi kwa sababu tu tunaweza kupata taarifa muhimu kutoka kwao. Kwa hiyo jamii tunaiasa kwamba once inapopata au kuona bidhaa kama hii ambayo labda ipo karibu au imeisha muda wake, muda wa matumizi, basi wasisite kutoa taarifa katika taasisi zetu. Hata taasisi yetu ina uwezo wa kutake action kwa bidhaa ambazo zina.
Sasa tumeweka njia rahisi, njia zile za rafiki za nyinyi kuweza kufikiwa. Tumeweka sasa hizo njia kwa sababu kuna mwingine anaweza hata asijue ZBS iko wapi, na mwingine anaweza hata asijue au ZFC wenyewe pia wako wapi. Watu tunaonana tukishaenda tu kukagua, tukimaliza pale mtu pengine kamshamkuta huko ZFCC mmemkuta na makosa yenu, ZBS mmemkuta pia naye mmemgusa kwa namna moja ama nyingine, akitoka pale kashavurugwa, hana hata huo muda wa kusema labda siku nyingine aende mahala fulani. Tumeweka hizo njia rafiki sasa.
Njia rafiki zipo, tumeziweka.
Kupitia mawasiliano ya kawaida, yani kwa kupiga namba tu ya simu unaweza kutupata na sisi tukalishughulikia tatizo lako, tutazitaja hapo baadaye. Lakini pia kwa kutumia mitandao ya kijamii, yani unaandika tu ZBS Zanzibar au Taasisi ya Viwango Zanzibar, basi moja kwa moja utaingia katika social media yetu, na hapo utaweka comment yako. Comment yako tunaweza tunaiona na tunaifanyia kazi. Lakini pia kwa kupitia website yetu ambayo ni www.zbs.go.tz, kuna sehemu ambapo mtu anaweza kuweka malalamiko au comment, na moja kwa moja unapoweka comment katika eneo hilo, basi zinafika kwa wahusika na wahusika wanalifanyia kazi swala lile. Lakini official ipo njia nyingine ambayo hii ni rasmi. Mtu anafika katika ofisi zetu aidha bandarini au uwanja wa ndege au hata Maruhubi hapa kwa kuleta barua ya lalamiko kwamba kuna kitu moja, mbili, tatu hichi kiko, unaelezea ile situation ya ile bidhaa au kile kitu ulichokiona uhalisia wake ulivyo na we labda umekionaje, alafu unaileta hapa ZBS. ZBS watakupa fomu utajaza. Hiyo ni njia ambayo pia tunaitumia katika kupokea yale malalamiko. Kwa hiyo tupo karibu na jamii kwa hali zote, kwa kutumia namba za simu, kwa kutumia social media, kwa kutumia website, kwa kutumia YouTube na kila eneo tupo.
Kwa upande wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, njia rahisi kwanza kabisa hii ya ukaguzi. Kwa tunafanya ukaguzi, kwa hiyo katika ukaguzi tunakutana na wananchi na tunawapa hiyo elimu wapi watupate. Lakini pia tuna mitandao ya kijamii, hizi social medias. Mwananchi anaweza kuandika tu Tume ya Ushindani. Tukiandika Tume ya Ushindani utatupata, na pale utaweza kuacha comment zako. Lakini njia nyingine ambayo tunaitumia kufika ofisini kwetu. Ofisi zetu zipo Darajani na tupo muda wote sisi. Muda wote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni tupo. Na mwananchi anaweza kufika moja kwa moja na akakutana na watendaji pale ambao watamsaidia kumsikiliza lalamiko lake. Lakini pia tuna namba za simu pia ambazo tutapeana baadaye. Na njia nyingine ya urahisi ni, unajua tume huwa inashiriki kwenye tunaita tuite maadhimisho au nini, makongamano haya, maonesho.
Mkongamano, maonesho.
Kwa mfano maonesho yale ya Kizimbani Nane Nane, maonesho haya ya biashara, huwa tunashiriki kwenye hayo maonesho. Kwa hiyo kupitia maonesho hayo wananchi wengi wanakuja, na nitoe wito tu kwa wananchi, wanaziogopa hizi taasisi za serikali kufika. Wananchi wengi wanakwenda kule kwa ajili ya kununua, kumbe wakifika huku kwenye taasisi za serikali ndizo pengine tutawapa mwongozo wa kitu gani wanunue, au elimu ile ya kujua ili wawe salama, kitu gani wakifanya ili wawe salama katika hizo bidhaa ambazo wanazinunua. Kwa hiyo niwaite wananchi waje watupe taarifa, kwa sababu taasisi zetu hizi hususan Tume ya Ushindani Halali wa Biashara tunazifanyia kazi taarifa ambazo wanatuletea wao na ndio tunazichukulia hatua.
Sawa, mtazamaji, bila shaka tumepata sasa ufahamu mzuri tu, na nimekuwa hapa nikiuliza maswala ya kawaida ambayo tunayoishi nayo huko mitaani na namna ambavyo sisi sote tunavyoelewa ama sote ambavyo tunakutana na hizi changamoto za kujua kwamba ZBS mipaka yao ni wapi na majukumu yao ni wapi katika ukaguzi, lakini pia ZFCC ambao wao ni tume ya ushindani halali wa biashara na wao sehemu yao ni hipi, lakini ni taasisi ambazo kwa namna moja ama nyingine yeyote anaweza akakutana na changamoto Ambayo inamhusu mwenzie, nikiwa namaanisha kwamba ZBS anaweza katika ukaguzi wake akakutana na changamoto ambayo inayomhusu ZFCC na wakapeana taarifa, lakini pia ZFCC anaweza akakutana na changamoto huko katika ukaguzi ambayo inayomhusu ZBS naye akapeleka taarifa, basi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Nitoe dakika moja moja kwetu sote, kama kuna mahala ambako mimi sijagusia katika swala zima hili la ukaguzi na huu utofauti wetu katika utekelezaji wa majukumu.
Kwa upande wa ZBS, utofauti wetu sana tunatofautiana na ZFCC ni kwamba sisi tuna deal zaidi na ubora wa bidhaa na sio counterfeit za bidhaa. Lakini pia mwananchi au mtazamaji anapaswa pia atambue kwamba inawezekana kukawa kuna bidhaa ambayo inasemwa ni copy, lakini pia kuna bidhaa ambayo inasemwa ni original. Lakini unaweza kukuta katika soko copy ina standards na ile ambayo ni original pia ikawa ina standards. Kwa hiyo katika suala la viwango, suala la copy hili halina nini sana.
Sio sehemu yetu.
Copy inaweza kuwa ina kiwango zaidi kuliko ile original. Kwa maana suala la kiwango halitegemei labda ni copy au ni nini. Kwa hiyo mwananchi katika upande wetu sisi zaidi tuna regard kwenye ule ubora wa bidhaa. Ikiwa copy kama imeconfirm with our standards, basi hiyo tutaipa batch na tutairuhusu ingie sokoni. Lakini kama haija comply with our standards, hiyo hatutoruhusu kuingia sokoni. Hapa pana utofauti na wenzetu kidogo. Wao copy ataelezea namna ambavyo wanaichukulia.
Niendelee hapa hapa alipogusia mwenzangu kwenye hili suala la copy na original. Tume ya Ushindani inakagua bidhaa, na kwa kawaida au kwa mara ya kwanza sisi hatuijui copy ipi au original ni ipi, maanake tunaenda kwa madukani tunanunua, lakini anapotokezea mwenyewe hizi original, labda kama nilivyoeleza mwanzo kwamba anahisi au anaona bidhaa zake zinaibiwa, maanake zinakopiwa, zinanakiliwa. Sasa wapi apeleke lalamiko lake? Anakuja kwetu na kutuletea vielelezo vyake vyote ambavyo sisi tunavihitaji. Akisha kuvileta, anatufahamisha, anatupa elimu kwamba original ina sifa hizi na copy ina sifa hizi. Haijalishi kwamba hii copy kama alivyoelezea ina kiwango kizuri, lakini wakati wewe umemuibia brand name mwenzio, maanake hii tayari itakuwa ni copy, na sisi ni jukumu letu la msingi kuiondosha sokoni.
Ndio hapa inapokuja kwenye hii ushindani halali hapa.
Kwa maana hiyo ushindani halali wa biashara.
Sasa
Okay, sawa.
Na hapo hapo wananchi wanapotuona katika hizi kaguzi zetu, wanahisi, wanatuona sisi ni wabaya. Sasa wanakuja wanapita madukani wanachukua vitu. Hatuchukui kitu cha mtu bila ya kumwachia stakabadhi. Maanake tukifika pale tumezuia bidhaa ya mtu, tunamwachia barua ya wito, tunahesabu bidhaa zake na thamani ya hizo bidhaa zake zote, halafu tunamwachia kopi, yeye atakuja nayo ofisini. Kwa maana hiyo hatumuibii mtu wala hatumnyang'anyi mtu. Sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na wananchi wasiogope, kwa sababu lengo la msingi la kuanzishwa taasisi hii ni kumlinda mtumiaji wa bidhaa na huduma ambaye ni mwananchi.
Unataka cha kuongezea kidogo?
nilikuwa ninacho cha kuongezea kidogo. Labda nimtoe pia na mimi wasiwasi mwananchi kwamba hata ZBS ipo kwa ajili ya kulinda soko la bidhaa, yani bidhaa ambazo zinaingia sokoni basi ziwe ni zile ambazo mtumiaji anastahili kutumia, yani ni zenye ubora. Sasa tunapofanya kaguzi zetu pia tunatoa wito kwamba wasituogope, watuone ni watu wa kawaida na watupe mashirikiano. Lakini wakati tunafanya huu ukaguzi, kwa kuongezea na kwa kumalizia, kwamba tunakuwa hatwendi kikawaida, tunakuwa na vitambulisho, lakini baada ya ukaguzi tunakuwa tunatoa nyaraka ambazo hizi tunakuwa ni duplicate ambayo mimi nitasign au yule mkaguzi atasign, Na yeye mwenye kukaguliwa atasaini pia, kwa maana kwamba kutakuwa kuna fomu ambayo itakuwa ina muhuri, ina address, na yule ambaye anakuja kukukagulia basi atakuwa na kitambulisho, na pia kwa kuongezea anakuwa na kikoti ambacho kinakuwa na ile logo yetu ya ZBS. Kwa hiyo akija mtu ambaye labda humfahamu, basi ndugu mwananchi, muombe kitambulisho angalau umfahamu, then baadaye mpe mashirikiano, kwa sababu hiyo ni jukumu lake. Sometimes kuvaa kikoti kwa sababu yuko katika labda yupo katika operation maalum, kwa hiyo inakuwa ni tatizo, lakini anapokuja basi jaribu kumuomba kile aoneshe ile kitambulisho, lakini pia wakati aidha anakufanyia ukaguzi usiache kumdai kopi ya kile ambacho mmesainiana baina yenu, kwa sababu mara nyingi tunatoa kopi.
Kama ambavyo nimezungumza pia na mimi hapo awali, kutokana na elimu ambayo nimeweza pia kuipata hapa leo katika taasisi hizi mbili, ZBS pamoja na ZFCC. Kwa hiyo wanapofika huko tuweze kuwapa mashirikiano. Changamoto ni ipo hapa katika uelewa wa hizi taasisi mbili, mtu anaona na mambo tele, lakini hapana, ndio utaratibu na kila mtu ana majukumu yake ambayo leo hapa tumeyasikia, lakini ni taasisi ambazo zinashirikiana kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo hakuna kuonewa, ni kuhakikisha tu kwamba huku pengine unatakiwa ukifanya wewe ambaye una bidhaa OG, pengine kuna mtu huko kashatoa kopi, unakuwa tena hatuingii kwenye ushindani, unakuwa mzuri. Huku pia ukiingiza bidhaa ambazo hazina ubora pia sasa unaanza kuharibu vile vile biashara, na pia unaanza kuharibu hata afya za wateja, kwa sababu kitu kama hakina ubora sidhani kama kinafaa kwa matumizi. Kwa leo tumeishia hapa ambako nilikuwa na kaimu msaidizi meneja ukaguzi Mbaruk Abdallah kutoka ZBS, lakini pia nilikuwa na Ibrahim Hamidi Makame ambaye ni afisa uhusiano Tume ya Ushindani Halali wa Biashara ZFCC. Bila shaka tumepata elimu ya kutosha sana. Mimi jina langu naitwa Neema Zuberi. Inshallah tutakutana tena panapo majaliwa wiki ijayo katika kipindi cha Kutoka ZBS.